Karibu kwenye show za Mfalme wa Nyika. Karibu kwenye show za utamu wa sukari. Karibu sana Manungu Turiani. Karibu kwenye starehe ya mchezo pendwa zaidi ulimwenguni, mchezo pekee ambao mara zote starehe yake huchagua upande mmoja uambatane na wewe, iwe aidha ufurahie matokeo yake ama la, uenjoy sumu ya matokeo yake. Huu ndio mchezo ambao starehe yake kubwa husimama kwa upande mmoja. Karibu kwenye starehe ya futiboli, kabumbu, kandanda, soka, ukipenda zaidi ita mpira wa miguu. Karibu sana hapa katika block za mashamba ya miwa, katikati ya mashamba ya miwa Turiani, Manungu, mkoani Morogoro. Maximize the impact by walking about Mtibwa. Hawa ndio walotufanya hivi leo tuwe hapa katika block za mashamba ya miwa, kwa sababu wao ndio ambao wana jukumu la kuanza mchezo huu wa mpira wa miguu baina yao na mabingwa ngao ya jamii ya msimu wa mwaka 2023. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Nixon Bon, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mandhari ilivyo nje ya uwanja wa Manungu Complex kuelekea mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Karibu sana kwenye show za Ligi Kuu Tanzania Bara. Karibu kwenye show za Ligi Kuu iliyodhaminiwa na Benki ya Taifa ya Biashara NBC, ambayo hapana shaka aina yoyote ni ligi pendwa zaidi katika Afrika Mashariki na Kati. Hapa ni mkoani Morogoro. Jioni ya leo kutakuwa na mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, Mtibwa Sugar wakiwaalika mabingwa wa ngao ya jamii wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo ambao mpaka hivi sasa kila mmoja anausubiri kwa hamu kweli kweli, baada ya kile kilichotokea kwa takriban michezo kadhaa ambayo imekwisha kuchezwa. Usisahau kwamba tunaingia kwenye mchezo huu wa msimu wa mwaka 2023 2024 mpaka wakati huu ambapo Elias Maguri kutokea Geita Gold anasimama kama mchezaji aliyefunga goli la kwanza la msimu huu. Tuko hapa Manungu Turiani, sehemu ambayo Jean Othos Baleke ndiye mwenye kumbukumbu zaidi ambayo inaheshimika hapa baada ya hat-trick yake ya mwisho baina ya mchezo wa timu yake Simba Sports Club, ambao wenyewe walikuwa wageni katika dimba hili hili mara ya mwisho kwenye mchezo wa msimu uliopita, wakiondoka na magoli 3-0. Wanarejea tena hapa katika kuzianza sherehe, katika kuzianza burudani, katika kuianza starehe ya mchezo wa mpira wa miguu ambayo mwisho wa msimu ndio utaamua nani alifurahi zaidi kwa msimu mzima ama nani ambaye anastahili kuwa na maumivu katika kile ambacho amekiandaa. Tuko hapa kuelekea kwenye mchezo huo. Nikualike wakati huu tayari tuko rasmi kukuhabarisha taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali yatakayoendelea kuanzia wakati huu ambapo mchezo unakaribia kuanza, lakini mpaka pale mchezo utakapokwenda kutamatika tutakupa taarifa na matokeo yake ambayo baada ya dakika 90 yatakwenda kutuonyesha nani anaondoka na furaha, nani anaondoka na maumivu. Asalamu alaikum, endelea kuifuatilia Ayoma TV popote pale uwapo. Ayoma Media YouTube, Ayoma TV Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unaendelea kutupata vivyo hivyo. Karibu sana Manungu, karibu sana Morogoro.